Sana, kwa sababu wakati uliopita kabla hatujapata imani hii, kabla hatujapata hii imani, tulikuwa tunaishi tu kama watu wengine ambao wako duniani, Tukiamini mapepo ya hata unajua wengine walikuja kutoka bara wakaambiwa ukifika Mombasa usiguse paka, na wakaamini. Wakaamini paka anaweza kuwa ni jini. Wanaamini na wanaamini. Sasa hiyo ni kutokuamini kwamba jini halina nguvu, kwa sababu kuu unaweza kujiweka ndani ya paka, maana yake lina nguvu. Hallelujah. Na sisi tunaamini kwamba hiyo yeye amefungiwa, kwa hivyo hawezi kuwa ndani ya paka. Hatuogopi. Amen. Tuko salama katika imani ya kwamba huyo aliyekuwa amekuwa na uwezo na nguvu alimalizwa. Alimalizwa. Najua ni vigumu kuelewa hili. Wangapi wanajua Noa? Wangapi wanajua habari za Noa? Noa. Noa ilikuwa uovu umezidi duniani, si ndio? Na kila wazo la mwanadamu lilikuwa ni baya. Alright. Mungu alisema nitaharibu kila kitu. Lakini akachukua mtu mmoja na familia yake. Alright. Mtu mmoja na au akawaokoa alipokuwa anaharibu binadamu wengine wote. Yaani chochote kingine cha kuhusu mtu kiliisha. Kukawa na mwanzo wengine. Alright. Sasa kama Mungu alifanya hivyo kupitia kwa Noa. Alright? Na Noa ni uzao gani? Mungu alikuwa kwa Adamu kwanza alikuwa watoto wawili. Nani na nani? Abel. Kain na Abel. Abel akauawa. Alright? Akabakia Kaini. Na Yesu akasema Kaini ni uzao wa nyoka. Alisema tu, hakuficha. Alright? Alafu lakini Mungu tena Adamu akapata mtoto mwingine, akamuita Seth. Na kupitia kwa Seth jina la Mungu likaanza kuitwa tena. Alright? Sasa huyu Noa aliyebaki ni ukoo wa Seth. Alright? Ni ukoo wa Seth. Usiposoma Biblia vizuri unaweza kukosea. Kwa sababu Noa ni ukoo wa Enoko. Hey. Si ndio? Lakini kulikuwa na Enoko wangapi? Enoko wa ukoo wa Kaini na Enoko wa ukoo wa Seth. Kwa hivyo ni rahisi sana mtu kupotea asipopata ufunuo. Alright. Akajua hii Noa huyu kwa Mungu alimhurumia kwa sababu alitokana na uzao ule wake. Alright. Na uzao wake. Alright. Lakini katika jamii yake, alright? Katika jamii yake tunasema alikuwa ni ukoo huo, si ndio? Hivyo jamii yake ni ukoo huo huo. Alright? Na hadi anakuambia Mwafrika amelaaniwa basi. Ukiambiwa sijui ile ukoo wa Kaini, si Kaini, watoto watatu wa Noa hao. Ham na sasa ambao ukoo wa Mwafrika umelaaniwa. Shem, Ham na huyo mwingine ni msawa. Sasa ambao ukoo wa Mwafrika, wewe unaamini vipi umelaaniwa na unajua ukoo wa laana ulimalizwa? Ukoo wa laana ulimalizwa. Ulimalizwa wakati wa gharika. Alright. Ukoo wa Kaini ulimalizwa na gharika. Ukabakia tu ukoo wa Seth kupitia kwa Noa. Si ndio? Sasa hata ukirudi nyuma ukiangalia huko nyuma unaweza kuona kwamba hata ule ukoo ambao wa Hawa, si ndio? Na ukoo wa si Adamu, Hawa ndiye alimzaa Kaini. Alright?
Pia yeye ndiye alimzaa Seth. Alright. Kama kulikuwa na laana fulani kupitia kwa Kaini, si iliishia pale kwenye gharika kuu. Hey. Sasa basi hii ingine ni uongo. Hey. Hii ingine ni uongo. Sasa ukiamini uongo umemwamini nani? Shetani. Praise to God. Kwa sababu ni uongo, kitu kama hicho hakuna. Kilimalizwa, Mungu alikimaliza. Lakini wewe ukibaki unaamini kwamba mambo hayo yako, basi ni kwamba wewe ni umefuata, umefundishwa, umeanza kuamini mambo ya uongo. Na muongo ni nani? Praise be to God. Hallelujah. Ndio sababu hatuna shaka sisi. Mungu awabariki. Kama mmeipata hiyo, Mungu awabariki sana. Kwa sababu ni ngumu watu kuipata. Alright. Lakini naamini na moyo wangu wote kwamba hata kabla ya Yesu kuja, Yesu amekuja kumaliza uongo, sababu yeye ndio kweli. Lakini kwamba alikuwa amemaliza uovu wote, alikuwa ashamaliza. Kikabakia tu ni uongo. Sasa ule uongo ndio amekuja kuumaliza. Na sisi kazi yetu sasa ni kupambana na huo uongo. Na tuwaambie watu uongo hakuna tena, ukweli tuko nao. Mungu alifanya mambo haya mapema, ijapokuwa tu uongo uliendelea. Kwa sababu uongo hausingepotea na gharika. Basi, praise be to God. Hata kama gharika iliharibu kile kizazi, lakini bado uongo uliendelea. Wangapi wameipata basi? Kwa hivyo sasa vita vyetu sisi hapa duniani tunapambana na uongo ambao unaendelea sasa humu duniani. Sisi ni viumbe vya ukweli. Ndio maana Yesu Kristo ni mkweli. Na yeye ndio kweli. Sasa unaweza kuelewa kwa nini yeye ndio kweli. Sababu uongo ulikuwa umezidi, uovu ulikuwa umezidi. Sasa uongo ndio umezidi. Hey. Alright. Unajua hata baada ya gharika uongo uliendelea sana mpaka gharika imetokea, si ndio? Abrahamu ameitwa, si ndio? Ameitwa. Kizazi chake kimeshikwa mateka, kimepelekwa Misri. Alright? Kikiwa Misri kule wameona miungu inaabudiwa, si yule Mungu aliyeongewa na baba yao. Hey. Wakaanza kushika huu uongo kwamba sanamu inaweza kuwa Mungu. Hata baada ya kukombolewa, sasa niwaambie, hata baada ya kukombolewa kutoka kwa utumwa, walipovuka hiyo bahari ambayo Mungu alikata katikati, wakapitia ng'ambo yake, waliunda kinyago, wakaanza kukiabudu. Inamaanisha sasa wokovu, hata ukiokolewa, uongo ukiwa ndani yako bado utapotea. Hey. Praise God. Ndio maana sasa tunasema Yesu ni Mwokozi, ndio tunakubali kama Musa alivyokuwa mwokozi wa ni savior kabisa. Lakini kuna kitu ambacho Musa hakuwa nacho cha kuwapatia wale. Alright? Alikuwa na ukali tu, lakini hakuwa na nguvu za kuweza kupambana na uongo. Hakuweza kumaliza uongo. Lakini Yesu Kristo alikuja kumaliza uongo. Ndio akaitwa kweli. Praise be to God. Kwa hiyo Yesu ndiye mkweli. Na kumjua Yesu katika njia ya kweli ni kwa haya mambo nawaambia kwamba tunajua kweli hakika Mungu ametupenda kiwango cha kwamba saa hii kinachotawala ni uongo, na hiyo pia ametuepusha nayo.